Yes.
Yanga jana walianza na zoezi la upimaji afya. Pimwa wachezaji wote pale, mapimwa malaria, makorona, manini.
Ma kila kitu.
Na majibu yanatoka leo.
Majibu yanatoka leo.
Leo.
Wewe unataka kuyajua? Mzee wetu vipi bwana?
Majibu yatatoka
Lakini wakati majibu pia yanatoka leo, uongozi wa Yanga pia umechange gia ngani.
ndio
Kikosi kilikuwa kianze mazoezi tarehe 1.
tarehe mosi, lakini leo mdogo mdogo.
Mdogo mdogo ndio mwendo, mdogo mdogo. Bwana, tumsikilize Hassan Bumbuli, afisa habari na mawasiliano mabingwa hao wa zamani.
Naam.
Tunamshukuru zoezi limeanza vizuri jana. Kwanza tulikuwa na semina elekezi ambayo ilihusisha zaidi namna ya wachezaji kujikinga na maambukizi ya korona wapo uwanjani, kwenye mazoezi na hata kwenye mechi. Na semina hii iliendeshwa na Dr. Paul Mareale ambaye ni daktari bingwa wa mifupa na misuli na mjumbe wa kudumu wa kamati ya tiba ya CAF. Kwa baada ya hapo kocha Charles Boniface Mkwasa alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na pia mwenyekiti alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji, na tuliona kwamba kwa sababu ya kuchukua tahadhari pia ya uendelevu wa ligi, tukaona bora mazoezi tuanze leo mdogo mdogo kuelekea kwenye kuongeza nguvu ya mazoezi tarehe 1 ya mwezi ujao kama ambavyo tulikuwa tumepanga. Lakini zoezi limekwenda vizuri, wachezaji 29 walikuwa wamefika pale na wamefanyiwa vipimo jana, na mchezaji mmoja tunatarajia leo atafanyiwa vipimo ambaye ni wachezaji wawili ambao ni Ali Mtoni Sonso pamoja na Rafael Daudi ambao jana hawakuwepo. Farouk Shikalo yeye tunatarajia mambo ya kidiplomasia akikaa vizuri na yeye atakuja hapa nchini kwa sababu yeye yuko nchini Kenya, Mombasa. Kwa hiyo wote walikuja wakapimwa jana na zoezi limekwenda vizuri sana, na tunatarajia kwamba baadaye leo daktari wa timu Dr. Sheikh Ngazija atatoa ripoti ya nini kinaendelea. Kwa hiyo wale watakaokuwa wako fiti, hawana matatizo, na tunaamini kwamba wengi hawana, wote hawana matatizo. Kwa hiyo mazoezi yataanza pale mdogo mdogo chuo cha sheria.
Kwa hiyo leo tutegemee jioni ndio mambo yatakuwa yanaanza chuo cha sheria, mazoezi mdogo mdogo.
Leo tutaanza mdogo mdogo pale chuo cha sheria, na uwanja umekwisha andaliwa, uko vizuri kabisa. Tahadhari zote zimeshachukuliwa, viduda na maji ya kunawa yamekwishachukuliwa pale, sanitizers na vitu vingine vyote vimekwisha wekwa pale, na tutakuwa na uangalizi wa mazoezini pale kama kawaida. Waandishi hawataruhusiwa na watu wengine pia hawataruhusiwa. Kwa hiyo watakuwa wanaruhusiwa pale ni watu wanaohusika tu, benchi ya ufundi, wachezaji na viongozi wa timu.